Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena watu wa Mungu. Kwa kweli si kawaida kupata neema kusanyika mara kwa mara nyumbani mwa Mungu. Kuna watu wengi wanatafuta muda kama hiyo waipate, lakini kwa mimi na wewe tumejaliwa, ni jambo la kushukuru Mungu sana. Bwana tusaidie sana. Labda tunasumbua kidogo. Tunyanyue Biblia yetu juu kwanza. Tunyanyue Biblia zetu juu. Na Biblia hapana vitabu, Biblia. Hapana vitabu. Yeah. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Ya, tunamshukuru Mungu kwa jinsi anaendelea kutulinda, na kama tuko wazima leo ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Kwa kuwa sisi tuko hapa si wazungu ni kwa hospital sasa au wale walihamishwa. Watu kwa ajili ya neema tu. Na kwa hiyo tunapopata hii neema ya Mungu na tunapokuja nyumbani mwake ni jambo la kushukuru Mungu sana. Bwana msaidie sana. Nami namshukuru Mungu kupata hii neema pekee kuwa mbele ya watu wa Mungu. Bwana msaidie sana. Kwa kweli Mungu anatupenda sana, anatulinda, anatushindia mengi, na ndio maana tuko hapa. Kama tuko wazima leo, si kwa akili zetu, si kwa ujanja, si kwa urefu, hapana. Kwa sababu Mungu anataka neema yake juu yetu. Bwana msaidie sana. Si kwa ujanja, hapana. Kuna wajanja walihamishwa, wacha makili walihamishwa, lakini wewe tungali. Kama tungali hapa, Mungu angali na shabaha kati yao na mimi. Bwana msaidie sana. Na bila ukawia tutaenda kukumbushana, kwa sababu neno la Mungu jipya siku kwa siku. Ninaamini ili neno nishalisema tena, na kama nitalisema tena tujue ya kwamba inakuwa na shabaha. Labda siku ya bure tena Mungu anapenda tena tulizungumze siku ya leo. Bwana tusaidie sana. Na bila ukawia, somo letu la leo inahusu warafiki watatu. Hiyo ndio kichwa cha neno letu la leo. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu? Somo letu la leo inahusu warafiki watatu. Bwana msaidie sana. Ya, kwa kuelewa vizuri hii somo nitaanza na mfano, mnifuate. Nitaanza na mfano ndio tuingie mara moja kuhusu neno la Mungu. Bwana msaidie sana. Kulikuwa mtu mmoja, unaona hivi tuko hapa. Sasa kila mtu ana rafiki yake. Hayo vile. Mtu ana rafiki yake. Sote tuko watu na marafiki. Kuna wengine wana rafiki wa, kuna wengine ana rafiki mmoja, wengine watatu. Vile yani vile tunazidiana. Kuna wengine ana rafiki watatu, wengine mmoja, wengine mbili. Sasa huyu mtu katika maisha yake alikuwa na marafiki watatu. Tuko pamoja? Na katika wale marafiki tatu aliwategemea sana na aliwapenda sana. Alijua muda wote akipata shida wale rafiki yake watamsaidia. Bwana msaidie sana. Alijua nina marafiki wangu, hao marafiki watatu hapa, nikipata shida, nikipata tatizo nitawakimbilia. Bwana msaidie sana. Sasa alipopata shida ilibidi aende kwa rafiki yake wa kwanza, akamwambia, mpendwa, nina shida, na kuhusu hiyo shida ningekusii unipeleke twende kwa yule mfalme. Sisi na mimi mwenyewe napenda unisaidie, unipeleke twende kwa yule mfalme. Bwana msaidie sana. Sasa kiajabu kwamba rafiki yake akamwambia, jameni, leo haitawezekana. Ninakupenda lakini haitawezekana. Bwana msaidie sana. Akasema kuna mkubwa ambaye atakuja hapa kwetu.
Na kama mimi siko, huyo mkubwa hatafanyikiwa. Inabidi mimi niwe pale. Sasa mbona mimi nilikuwa nategemea sana rafiki yangu, akamwambia hapana, haitawezekana. Na kwa rafiki yangu, lakini kwa leo nielewe. Mimi hapa kuna sherehe itafanyika. Inabidi mimi niwe pale ndio sherehe ifanikiwe. Na nisipokuwa pale haitawezekana. Bwana msaidie sana. Basi huyu alikuwa rafiki wa kwanza akasema basi, huyu rafiki wa kwanza inashindikana, basi niende wa pili. Akaenda wa pili. Wa pili akamwambia, jamani, ninakupenda. Lakini kule mimi kule unakusindikiza kule, huyo mfalme apendeke watu wachafu. Mwambie sasa, sio koge basi. Huyu mtu anakoga, uchafu pale pale tu. Anakoga uchafu pale pale tu. Mwambie sasa, haiwezekani tuende kule, huyo mtu anapenda watu wasafi na mimi niko mchafu. Kwa hiyo haitawezekana. Tuko pamoja. Basi huyu mpendwa akaishiwa kabisa, akachanganyikiwa sasa. Hapa tunatilia roho hapa. Rafiki wa kwanza ananiambia, oh, haitawezekana, kuna sherehe inabidi akwe pale njoo hiyo sherehe ifanikiwe. Na asipokuwa pale itakuwa shida. Wa pili amwendana ananiambia hapana, ule mfalme yeye anapendaka watu wasafi. Sasa yeye ni mchafu. Anakoga hiyo tu mchafu. Bwana msaidie sana. Basi akaenda watatu. Watatu akamwambia hapana shida, nitakupeleka. Bwana msaidie sana. Akaenda, hiyo shida ikaishia pale. Bwana msaidie sana. Labda mlitaka mjue hao rafiki watatu ni wanani? Bwana msaidie sana. Huyo rafiki wa kwanza ambaye alitegemea sana, yeye ni pesa. Huyo ndio rafiki wa kwanza, ni pesa. Sasa pesa akamwambia kutakuwa sherehe na kuna mkuu atakuja hapa. Mimi kama mimi pesa siko pale, hiyo sherehe itafanyika. Unielewe? Bwana msaidie sana. Sasa huu rafiki wa pili ni mwili, hii mwili ambao tunakuwa nayo ni mwili. Akamwambia jamani, hii mwili yangu hata nikoge namna gani mbele ya mfalme niko mchafu tu. Hata nakoga namna niko mchafu tu. Bwana msaidie sana. Sasa huyu wa watatu ambaye hakuna tegemea zaidi kabisa. Hakuna mjali kabisa. Maana alikuwa anategemea sana huyu wa kwanza, wa pili. Huyu wa tatu alikuwa tu wa jina tu. Sasa njoo akamsaidia. Na huyu wa tatu ni nani? Njoo neno la Mungu. Bwana msaidie sana. Bwana msaidie sana. Watu wa Mungu. Na hivi tuko hapa sisi wote. Nani anataka pesa tena mkono juu hapo? Nani anapenda pesa? Sema mimi sitaki pesa maisha yangu. Na sisi nitafuta hata siku moja. Acha kidole juu tumuone kwanza mtu. Bwana msaidie sana. Nikiwaza sisi wote tuko hapa, sote tunapenda pesa. Hakuna watu wa Mungu. Hakuna watu wa Mungu. Na tuko busy kila mara kutafuta pesa. Huu rafiki wa kwanza, sote tunapenda urafiki wa kwanza. Kila mtu anapenda urafiki wa kwanza. Kwanza hakuna mpendaye pesa. Hata mimi napenda pesa ndio. Bwana msaidie sana. Na kutafuta pesa si vibaya. Na huu rafiki wa pili, mwili ambao tunakuwa nayo, huu mwili wetu huu. Eske katikati yetu hapa kuna mtu ashaichukia mwenyewe sijipendake? Ewe watu wa Mungu. Kuna mtu anasema mimi vile Mungu aliniumba sijipendake. Kwa kabisa. Hivi tuko hapa kila mtu anajipenda. Hata kwa namna gani anajipenda. Bwana msaidie sana. Kila mtu kwa hapa anajipenda. Bwana msaidie sana. Ninasikia watu wa kule Tanzania kulifanyikaka mara mingi nafanywa wale wanaume. Tanzania wakifanyaka wafanya mchezo wa asio kupata Miss mwanaume, Maki wakatafuta siku apate maki mwanaume mbaya sana sura. Mshasikia baba? Ule mtu akapatikana. Maki jina maki mbaya sana sura. Lakini pamoja na hiyo hata mbaya sura, lakini yeye anajipenda. Bwana saidie sana. Hakuna anajikataa. Na huyu watatu sasa ndio neno la Mungu. Bwana saidie sana. Unakuta kwa leo watu wako busy pesa. Watu wengine wako busy kwa mili yao. Unakuta mwingine hata kwa ajili ya kupenda mwili wake ajali ya Mungu. Wengine kwa ajili ya kutafuta pesa usimulie habari ya Mungu. Sasa watu saidie sana. Huu rafiki wa tatu neno la Mungu ndio Yesu Kristo. Bwana msaidie sana. Shida ni kwamba watu hawajali. Watu kwa kutafuta pesa, watu wanapenda maki, unakuta mtu anashughulikia mwili yake tu. Bwana msaidie sana. Fungua sana Biblia zetu sasa. Tufungue Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 10 mpaka 11. Tutalika mtu atasome pale. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 10 mpaka 11 inatuambia nini? Huyo ndio rafiki wa kwanza huyo ambao tunaita pesa, ambao sisi tunapenda. Ndio rafiki wa kwanza huyo ambao kila mtu anapenda, hata Wakristo wanapenda, kila mtu anapenda huyo rafiki. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 10 mpaka 11.
Nasoma Timotheo wa kwanza 6:10 hadi 11. Biblia inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Ndio. Ndio.
Bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Bwana msaidie sana. Yule ni rafiki wa kwanza tunasema pesa. Sasa tunapenda pesa. Kutafuta pesa si vibaya au kuwa na pesa si vibaya, hapana. Lakini unakuta kwa siku ya leo watu wengi kwa ajili ya pesa wanamwacha Mungu. Bwana tuhurumie sana. Watu wengi wanaacha Mungu kwa ajili ya pesa. Unakuta watu wengi walipokuwa Afrika kule walitumikia Mungu sana, walipenda Mungu sana. Waimbaji waliimba, waombaji, watumishi wa Mungu walifanya makazi ya kila aina. Sasa jiulize sasa, shida ni nini? Bwana tuhurumie sana. Tulipokuwa Afrika, kuna mjisi wakakuyaka au watu kambini, watu kama busy tu, eh? Maana yaani watu siku ya kwanza mpaka siku ya posho, maana wanataka busy kanisa kila siku tu. Kumbe wengine wanashika kanisa wanaomba, wengine wanafanya kazi ya Mungu. Akibisi kazi ya Mungu tu. Huyo mwenye sana anawaambia hivi. Sasa watu wa Mungu wapatia pole sana. Naona mnampenda Mungu. Lakini Mungu akimbiza sio ndio. Nitachunga siku tena Ulaya hata yako na Mungu aliyopendaka. Bwana tuhurumie sana. Nitachunga mfike Ulaya ndio Mungu alikuwa anapendaka. Bwana tuhurumie. Wewe kuna watu wengine wako busy kwa sababu ni maskini, hapana pesa, hapana kazi ya kufanya, bali kwa busy kazi ya Mungu. Bwana tuhurumie sana. Lakini watu wa Mungu juu ya kwamba pesa inasemaka. Ukitaka jua mtu mpatie pesa. Bwana tusaidie sana. Ukitaka jua mtu jinsi alivyo mpatie pesa tu. Hata ni mtumishi wa Mungu, mpatie pesa. Ndio utamjua ni nani sasa. Utajua ni nani? Unakuta watu walikuwa kambini kule, walifanya kazi ya Mungu sana, walihubiri sana, walikuwa waombaji sana. Lakini walipofika Ulaya sasa, kwa ajili ya pesa, hata kazi yake tena. Kazi ya Mungu ameacha. Wanatumia sana pesa. Kwa ajili ya pesa wanaacha Mungu. Hawajali tena. Wengine wanamwambia tena kanisa, anasema hapana, niko mtoto wa Mungu, bado tunatoa pesa kwanza. Wanatumia sana.
Huruma.
Bwana Bwana tuhurumie sana. Mungu kututoa Afrika kutuleta huku, kama Mungu alituokoa sababu tufike mbinguni. Unaona? Kisha Mungu kutuokoa na kutuleta Afrika kutuleta huku, Mungu atubariki. Sasa shida ni kwamba sasa itawezekana kila mara Mungu atosha watumishi kule Afrika, Afrika huku wapotee mzambi. Eske Mungu atafurahi vile? Atafurahi vile? Unakuta watu wengi wanafikiria tu kwa ushuhuda tu. Usione hivi, nilikuwa mwombaji, nilikuwa mwimbaji. Kule Afrika nilifanya kazi ya ajabu. Nilikuwa mwombaji, nilikuwa mwimbaji. Lakini walipogusa pesa tu wakachana na Mungu. Bwana tuhurumie sana. Tafuta pesa si vibaya. Au kwa tajiri si vibaya. Lakini ingelikuwa ili watu wa Mungu, huyu pesa asiwe bwana, asitawale hapana. Pesa awe mtumishi. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna mamlaka kutawala pesa. Unatuma pesa, maana pesa sikutawala. Pesa ikutawala. Wana Mungu hakuna, utaachana na Mungu. Bwana tuhurumie sana. Leo hapa Amerika watu wanakuwa busy kutafuta pesa tu. Basi sababu Mungu. Unaona alikuwa pastor. Unaona alikuwa mhubiri, alikuwa mwombaji. Hapa Amerika sasa. Sasa najiuliza, ule Mungu wa Afrika haikuwa Mungu wa Amerika. Bwana tuhurumie sana. Ule Mungu ulitumikia kule Afrika na huo Amerika tofauti kwa. Yaani ulitumikia Mungu ulikuwa maskini. Maana Mungu anakubariki unaacha Mungu sasa. Kumbe Mungu asikubariki tena basi. Bwana tuhurumie sana. Pesa rafiki wa kwanza. Kwa ajili ya pesa watu wengi wanaacha Mungu. Kwa ajili ya pesa watu wengi yaani anaua hata ndugu yake. Kwa ajili ya pesa watu wengi wanafanya vitu vya ajabu. Huyu rafiki wa kwanza pia. Bwana sisi watu wa Mungu, pesa isitawale hapana. Utawala ndio inakuwa shida. Utaona pesa, hata vya Mungu unaacha. Utaona pesa, unakuta mtu unaona pesa leo hapa Amerika. Hata kanisani ukija kanisani. Afanya kazi ya Mungu. Yeye anasema mtu tunamcha kutafuta pesa, kutafuta pesa. Bwana tuhurumie sana. Tuambie Mungu atusaidie. Atupe nguvu sisi tutawale pesa njoo. Pesa isitawale hapana. Pesa ni mtumishi wetu. Ambia pesa fanya hivi. Au mtumishi asiwe wetu hapana. Bwana tusaidie sana. Rafiki wa kwanza huyu pesa. Tafuta pesa vibaya. Lakini pesa itutenganishe na Mungu hapana. Bwana tuhurumie sana. Pesa isiache kwa ajili ya pesa usiache kazi ya Mungu. Kwa ajili ya pesa usitenge na Mungu hapana. Bwana tuhurumie sana. Pesa rafiki mzuri lakini inafika muda inaisha. Inafika muda inakosekana. Bwana tusaidie sana. Huu rafiki wa kwanza pesa, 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 pesa. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Hata kazi ya Mungu inahitaji pesa. Bwana asifiwe sana. Kazi ya Mungu inahitaji pesa. Mtu wa Mungu anahitaji pesa. Lakini pesa isitawale pana watu wa Mungu. Tusiwe watumwa wa pesa hapana. Sio watumwa wa pesa inakuwa shida. Mungu atusaidie. Atupe nguvu sisi tusiwe watumwa tutawale pesa. Pesa ndio mtumishi tunamwambia fanya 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 fanya. Lakini pesa itawala sasa wewe. Hata kuona utauana, utaiba, utafanya vitu vya ajabu. Juu upate pesa tu. Inakuwa holi sana. Unakuta watu wengi kwa ajili ya pesa leo Kristo inaisha. Walipokuwa Afrika katika ile umaskini, walifanya kazi ya Mungu sana kabisa. Walikuwa waombaji kila siku kuomba Mungu. Na wengine wanaomba usiku na mchana, Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Sasa Mungu anakubariki sasa unakimbia Mungu. Bwana tuhurumie sana. Mungu anasema anakubariki sasa, unakimbia Mungu sasa. Bwana tuhurumie sana watu wa Mungu. Habari ya pesa. Watu wa Mungu, ambia Mungu, nipe nguvu ya kutawala pesa. Pesa isitawale pana. Nisitawale na pesa pana. Tupe yaani tuwe ile nguvu ya kutawala pesa. Pesa sio bwana, lakini au mtumishi. Yaani tuna mamlaka kuambia pesa fanya fanya fanya. Lakini kinyume ya pale hata mbinguni tena. Watu wengi kwa ajili ya kupata pesa leo, wanasema vya Mungu kama ni vya ule ule tu. Sasa mnapoteza ni muda huu. Yeye anakuambia bwana, unakusema napata pesa ngapi? Sasa yeye anasema napata nini? Bwana tuhurumie sana. Nikienda kanisani napata pesa ngapi?
Bwana tuhurumie sana. Na unakuta ya Amerika turukiaga leo sana ndio wanataka pea wanatia pesa ya ajabu sana. Bwana saidie sana watu wa Mungu. Na huyu rafiki wa pili kwa kweli sote tunajipenda. Hakuna mwanajeshi, hakuna mshajikataa sema mimi sijipendaki. Huko watu wa Mungu. Sasa mimi sijipendaki najikataa. Sote tunajipenda. Naomba mtumishi pale asomee Wagalatia sura 5 mstari wa 19 mpaka 11. Wagalatia sura 5 mstari wa 19 mpaka 11 natuambia nini?
Galatia 5:19 nasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
19 mpaka 21. Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. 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 Ndio. Mhm. Oh. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mhm.
Amen.
Amen. Hiyo ndio hali ya mwili tunavaa huyu. Huyu mwili tunavaa mwili asili yake ya kutupoteza tu. Ukifuatana na mwili hata kanisa utakuja. Utapenda ulale tu. Utapenda ukiongee tu. Maana mwili, asili ya mwili yaani habitani ya Mungu. Kumakazi tuko busy. Kumakazi hatuchelewaki. Kumakazi hakuna snow. Kuna makazi hakuna snow kumakazi. Kumakazi kuna kuchelewa. Lakini habari ya kanisa snow ni ya Mungu. Habari ya kanisa Mungu ataelewa. Bwana tuhurumie sana. Mungu ni baba yetu. Hakuna atakwambia sema Mungu ni tate yangu mimi na Mungu asiakiwe. Asiakiwe Mungu. Kubiri tuko busy. Sina anguke hivi, leo. Sina naanguka wapi? Hatutaenda wapi? Mungu anaelewa. Kanisa watu wanafika kanisa wanapenda tu. Sasa kwa sababu mimi najiuliza. Labda Mungu akasema pale watu wala baba. Abe kuja kuchelewa nyuma. Labda Mungu asemaje pale nyuma. Au makazi kwa Yesu Kristo pale atakuona kazi itaisha. Lakini Mungu atakuona, Mungu atatolewa tu. Sasa tutafika Mungu atatolewa. Bwana tuhurumie sana watu. Huyu Yesu ni rafiki wa ajabu. Anatulinda usiku na mchana, anakesha kwa ajili yetu. Anatupenda. Alitoa uzima wake kwa ajili yetu. Tusomee Yohana pale 15 mstari wa 13 tuambie nini? Yohana 15:13.
15:13 ya Yohana inasema, siwaiti tena watumwa.
Yohana 15:13.
15:13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Ndio.
Amen.
Amen. Upendo wa ajabu mpaka toa uzima wake kwa ajili yetu. Upendo wa ajabu. Bwana msaidie sana. Tuko bila pesa si vibaya. Tunatafuta pesa, lakini pesa tutaziacha. Bwana tuhurumie sana. Hatutapeleka pesa mbinguni, hapana, tutaziacha. Tafuta pesa si vibaya, ni vizuri, lakini isitutawale, hapana. Tusiache Mungu kwa ajili ya pesa. Mwili ambao kusungozi usifanye mapenzi ya Mungu.
Ni kama vile shemizi, utakapokufa kitajibakilia tu. Lakini huyu Yesu yeye ni rafiki wa milele na milele. Bwana asifiwe sana. Yeye ni rafiki wa ajabu. Anatupenda, anakupenda, anakesha kwa ajili yako, anakesha kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Yaani shauri kwako na kwangu, acha huyu Yesu, acha huyu Yesu atawale maisha yetu. Acha huyu Yesu njoo awe namba 1, awe rafiki mpendwa. Tusione na pesa hapana, tusione na mwili hapana. Acha Yesu yeye atawale maisha yetu. Acha Yesu aongoze maisha yetu. Yeye ndio uzima wetu, yeye ndio uzima, yeye ndio uzima. Huyu Yesu ndio uzima. Bwana msaidie sana. Huyu Yesu ndio uzima. Bwana msaidie sana. Sasa jiulize, wewe unaweza kutafuta pesa na ukumbuka na Mungu? Inawezekana? Inawezekana?
Hapana.
Yaani ilibidi kwanza Mungu akuumbe ndio utafute pesa. Haiko vile? Ilibidi kwanza Mungu akuumbe ndio uko busy na mwili yako. Sasa kama ukuumbwa itakuwaje? Bwana msaidie sana. Shukuru Mungu. Sasa Mungu angekuumba kuwa mlima au nyama. Ungeambia Mungu vitu. Nyama inaambia Mungu vitu nyama. Haina akili, inaambia Mungu vitu. Au ni mlima au mti. Lakini Mungu akakufanya kuwa mwanadamu kwa sura yake, akakupatia akili. Ile yote hautafakari. Ile yote ni makuu ya Mungu. Ile yote ni mapendo, ni upendo wa Mungu hapana. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Tumpende Yesu. Ndio rafiki wa ajabu. Ambao ndio hata tuacha kamwe. Atatupeleka mpaka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Atatupeleka mpaka mbinguni. Lakini hii pesa zinaisha zitabakia. Hakuna nafasi cha sikia tajiri fulani amemzika na pesa. Unasikia bado? Asoni tajiri fulani amepata pesa amemzika nayo. Alifanya kitabu cha siku. Ulikuwa busy na pesa, ulipenda pesa, lakini kikufa ile pesa. Watu wengine watakula. Unaenda vile vile. Lakini huyu Yesu rafiki wa ajabu anakupenda, ndio maana alikuokoa, anakesha kwa ajili yako. Shababu ni upate siku moja ufike mbinguni. Siku moja tufike mbinguni, shababu Yesu kutuokoa. Yaani tujue ya kwamba Yesu hakutoa Afrika hapana, ili tufike hapa Amerika tuangamie. Hiyo si mapenzi ya Mungu hapana. Watu kutoka Afrika wakiangamia hapa si mapenzi ya Mungu hapana. Hiyo si business ya Mungu hapana. Mungu atakuwa kuombaji na mara tu. Atosha watumishi Afrika kufika wote wanaomba msaada. Sasa Mungu anapenda tu. Atosha waimbaji kule wanafika kote wanaacha kuimba. Atosha wapastori Afrika wanafika huko, wanafika huko, upastori wanaacha. Atosha waimbaji Afrika kule wanafika huko, wanaacha kazi ya Mungu. Sisi tunaacha Mungu. Bwana msaidie sana. Mungu tu Afrika kutuleta hapa. Ni kumshukuru Mungu jamani. Bwana msaidie sana. Jiulize wale walibaki kule huko hapo na wapita vitu. Ulifanya kitu kwa nini Mungu akuleta? Ulifanya? Ulifanya nini? Hakuna kitu ajabu ulifanya. Kuna wengine kule wanaomba Mungu ajabu, watumishi wa Mungu ajabu wako kule. Lakini mpaka wanabakia kule. Lakini wewe kwa neema ya Mungu anakushukuru na kuleta hapa. Sasa pamoja na kufika pale shukuru Mungu, pale shukuru matendo makuu ya Mungu, pale utukuze Mungu. Haujali kwa Mungu tena. Unakuwa na busy na makazi tu. Afrika ulikuwa unatumikia Mungu wa ajabu, lakini Mungu kuleta tu hapa ya Mungu hujali tena. Kazi ya Mungu naacha. Huduma ya Mungu naacha. Hata kanisa ndani tena. Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu ni wa ajabu. Sasa shida ni kwamba sisi watu wa Mungu alituumba kwa picha yake.
Tumwabudu Mungu sasa, tunakuwa tunaabudu vitu ambavyo Mungu aliumba. Kwa huruma sana. Pale tumwabudu Mungu huyu, pale tumsifu tumtukuze huyu Mungu sasa, tunakuwa tunaabudu vitu ambavyo viliumbwa na Mungu. Sio sana. Mungu tu wa kuabudiwa. Ninyi wa kusifiwa. Acha. Yaani acha Mungu atawale. Shida ni kwamba sasa watu wanafika Amerika, pale wamshukuru Mungu, watafakari matendo makuu ya Mungu kwanza. Ujiulize kwanza, mimi ni nani? Mungu nitosha Afrika kunileta hapa. Mimi ni nani? Ni nani? Nilifanya nini? Tuna muda kushukuru matendo. Tuna muda wa kazi kwanza, tafakari matendo makuu ya Mungu kwanza. Tafakari. Tafakari matendo makuu ya Mungu. Bwana turumie sana watu wa Mungu. Katika warafiki wote ambao tunakuwa nayo, tule rafiki wa pekee ni Yesu tu. Bwana asifiwe sana. Njoo rafiki wa ajabu ambao hata tuacha kamwe, anakesha usiku mchana kwa ajili yetu. Anatulinda, anatuponya, anafanya kila kitu kwa ajili yetu. Njoo rafiki ambao tuambatane naye huyu. Bwana asifiwe sana. Njoo rafiki wa kuambatana naye huyu. Bwana asifiwe sana. Mniangalie kwanza. Unaona huyu Yesu, eh? Mnaangalia kwa mbele. Tusimkumbatie hapa. Tumkumbatie tu. Bwana asifiwe sana. Kamata ndani kabisa. Yeye ndio kila kitu chote. Yeye anakupatia kila kitu. Kila kitu kinatoka ni kwake. Sasa akili kidogo. Yaani Mungu anakuonyesha tu baraka kidogo tu. Basi unachanganyikiwa sasa. Bwana turumie sana. Anakupatia kapesa kadogo tu. Ndio unakusahau. Sasa atakubariki za mingi sasa. Itakuwa ajabu sasa. Bwana turumie sana. Kabaraka kidogo Mungu, yaani Mungu anakuonyesha kadogo, pesa kidogo tu hivi. Ya ukamatike. Na vya Mungu unaacha. Wewe unaviacha. Sina muda, niko busy. Bwana turumie sana. Uko busy kwa sababu unapatia nguvu ya kufanya kazi, uko busy. Uko busy kwa sababu uko mzima. Kuna wagonjwa hospitali pia kuna ndugu wako busy nao hospitali. Hiyo ndio kuwafikia. Huko masasi ndio kuna watu wengi nao, lakini akili hakuna. Kwa bilioni mtu kwa bilioni nao, lakini hiyo ndio kuwafikia. Lakini mimi na wewe tumetufikia. Kwa nini tusimtukuze Mungu? Bwana tusaidie sana. Tusimame watu wa Mungu. Katika maisha yangu napenda wewe njoo uwe rafiki wangu namba 1 na wewe utawale maisha yangu. Na katika kutafakari matendo makuu ya Mungu ashakufanyia. Kumbuka tangu uzaliwa mpaka leo, alikutosha kufika mpaka leo hapa. Kwa hiyo hatuna budi, yaani hatashinda kushukuru Mungu. Hatashinda kumsifu Mungu. Hatashinda yaani kutangaza matendo makuu ya Mungu. Kusema asante, kumshukuru, kumuhimidi, kumuinua. Karibu watu wa Mungu.